Pengine majeraha ndiyo adui namba moja wa kipaji cha Juma Mahadhi, lakini kutojua sababu sahihi za kupotea kwa Saidi Bahanuzi inabaki kuwa swali la kila shabiki wa soka nchini Tanzania. Kama pombe zilitupotezea Malimi Busungu, swali linabaki kuwa nini kilichotuyeyushia maajabu ya Mbaraka Yusuf Abeid wa nyakati zile? Bado namkumbuka Haruna Moshi Boban. Katika ubora wake, kila mchezaji aliyechipukia alitamani kucheza kama yeye. Lakini je, unafahamu kilichomrudisha Tanzania? Linabaki kuwa swali kubwa na historia ya kustaajabisha sana. Siku moja niliwahi kusikia mahala fulani kuna nyota wa Kitanzania aliyeachana na soka la Ulaya kwa sababu tu ya kukumbuka chakula cha nyumbani. Mwingine akatamani familia yake na mwingine tetesi zilienda mbali zaidi, eti alimisi sigara kubwa aliyokuwa akiipata pale Magomeni Mapipa. Simulizi hizi zinaweza kukosekana kote duniani, lakini rahisi sana kuzikuta Tanzania, hasa kwa wachezaji wetu waliokulia jijini Dar es Salaam. Bado najaribu kujiuliza ni nini hasa kilichomsibu Boban pamoja na Faridi Musa Maliki nyumbani. Bado sijapata jibu mpaka hivi sasa. Kama Ibrahim Ajibu anaweza kuwa darasa zuri kwa wachezaji wenye vipaji halisi, basi anaweza kuwa mwalimu mbaya wa somo linaloitwa maamuzi sahihi. Ukiachana na neno wivu, kutokuwa tayari kimaamuzi kunaweza kuwa sababu kubwa namba moja ya anguko lake hadi hivi sasa. Kutoka kuwa mchezaji aliyebarikiwa sana Simba, mfalme wa pasi za mwisho pale Young Africans na tegemezi la baadaye la taifa, kwa sasa amekuwa moja kati ya wakalia benchi pale Azam FC. Nani anayejua sababu ya kuikataa TP Mazembe akiwa katika ubora wake? Binadamu aliyemshauri kuzikataa juhudi za Zahera ndiye anayepaswa kumwonyesha muda katika saa yake ya mkononi. Mtu mmoja aliwahi kusema, siku zote uamuzi mzuri hutokana na uzoefu, lakini uzoefu unapatikana baada ya uamuzi mbaya. Kauli hii inatamani iwe kinga kwa Feisal Salum Feitoto. Kwa sasa yupo katika ubora wa kilele cha maisha yake kuliko nyakati nyingine yoyote. Sio mabao tu anayoyafunga akiwa Young Africans pekee, hadi kiwango anachokionyesha akiwa na timu ya taifa ya Tanzania inabaki kuwa msaada mkubwa kwa taifa. Ukimkuta Yanga kuna watu wanamuita Iniesta. Ukienda timu ya taifa anakuwa ni moja kati ya mafundi halisi wa soka la Tanzania. Sio Yanga pekee katika nyakati hizi ambazo mashabiki wanatamani kuona ubora wake kila wiki, bali hata Simba wanaukiri ubora wake. Nimeikumbuka sana ile siku Emmanuel Amunike alipotamani Feisal Salum Feitoto aichezee FC Barcelona. Pengine neno Barcelona linaweza kuwa kubwa zaidi, lakini ukweli unabaki kuwa Feisal Salum Feitoto ni moja kati ya wachezaji wakubwa na wenye ubora ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa, na anaweza kupata namba timu yoyote kubwa Afrika bila maswali mengi. Siku moja mwandishi Lewis Carroll aliwahi kusema, mwisho wa kila kitu katika maisha huwa tunajutia nafasi tulizozikosa na maamuzi tuliyosubiri kuyafanya. Pengine kama ningekuwa Feisal Salum Feitoto, hiki ndio kingekuwa kipindi changu bora cha maisha yangu katika kufanya maamuzi. Uamuzi wa kuwa mchezaji mwingine wa Kitanzania atakayefuata njia za Mbwana Samatta ama Simon Msuva, kuwa malaika ndani ya pepo na sio shetani katika moto. Pengine sio mimi pekee, kila Mtanzania anatamani kumuona Feisal Salum katika daraja lingine la soka tofauti na hili la Yanga na Simba, pengine zaidi ya daraja lililokuwa Simon Msuva pale Wydad Casablanca. Aina ya soka lake, utulivu na kufurahia mpira anapopokea inakuwa moja kati ya sababu inayoweza kumfurahisha kila mmoja anayemtazama. Katika kitabu changu cha soka, moja kati ya jina ninalotamani kuliona mbali zaidi na hapa basi ni Feisal Salum Feitoto. Leo tuko ukurasa wa 21. Pengine tutakapofika mwisho wa kitabu hiki tunaweza kupata maana sahihi ya kuchagua kati ya kuwa malaika ama shetani, kati ya kupambana na moyo au mapenzi, na kati ya kuamua kusubiri au kuamuliwa. Makala hii imeandikwa na Abdul Dunia.